Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Mtoto wa Khadija Kopa bwana, huyo anazidi kufanya maajabu kweli kweli kwenye career yake ya muziki. Wanakuambia moja kati ya wadada ambao au kati ya wasanii ambao ni wa sasa hivi wanaofanya vizuri kweli kweli ni mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana ni moja kati ya wasanii ambao mafanikio yake yameonekana kuwa makubwa kwa haraka sana. Mafanikio yake yameonekana kuwa makubwa kwa haraka sana, tofauti na vile ambavyo watu wengi au wasanii wengi tunakuwa tunaona watakapotoka wanajikongoja na nini na nini na nini, lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti. Ye mafanikio yake yamekuwa ni makubwa kwa haraka sana. Kwa takriban miezi 6 tu toka alipo tambuliishwa rasmi kwamba bwana huyu ni msanii wa WCB, mafanikio yake tayari alikuwa ameshakuwa ni makubwa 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 sana. Kwa hiyo hongera sana kwako Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa, kwa kuupiga mwingi. Sasa hivi tunavyozungumza, project yake ya 442 Fine pamoja na Jaro inazidi kufanya vizuri, na tunafahamu ni wimbo mmoja ambao umetoboa zaidi ya mwenzake, hazijaenda sawa zote. Kwa hiyo Fine imeweza kuwa ni ngoma kubwa sana kuliko Jaro. I don't know, kwa vile Jaro kaimba Kiingereza, I don't know, lakini ndo hivyo. Fine imekuwa ni ngoma kubwa sana kuliko Jaro, lakini pia hata Zuchu tunaona promotion yake ile, anatumia nguvu kubwa sana kupromote ngoma ya Fine kuliko Jaro. Challenge nyingi watu wanacheza Fine, kila yani hivyo yani. Si ni kwa sababu labda Jaro alikuwa ameshaitoa, alikuwa ameshaimba kule alipokuwa na Nigeria, alipokuwa huko aliperform ngoma hii ya Jaro, lakini alikuwa hajaitoa ile rasmi, kwa hiyo ndo akaja kuitoa. Kwa hiyo watu labda walikuwa wameshaisikia hawana shida nayo, lakini Fine kwa kweli inazidi kufanya vizuri. Sasa hivi hapa kwenye akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa taarifa,
Baby, baby, mimi na wewe.
anasema kwamba hii ngoma bwana ya Fine imeweza kufikisha streams imeweza kufikisha streams milioni 10 kwenye digital platform ya Boomplay. Boomplay huko milioni 10 streams. Kwa hiyo unaweza kuona ndio maana hata Diamond Platnumz anakuwa anasema wewe dogo kuja kutoka hapa WCB utatoa faini ya bilioni 10 kwa sababu namba zinavyosoma si mchezo. Namba zinavyosoma si mchezo, si mchezo. Unaweza kukuta hapa watu wengine toka wameanza mziki kufikisha hati ile milioni 1 kwenye Boomplay huko ni kazi kweli kweli. Wengine ukijumlisha hata ngoma zao zote ambazo ziko Boomplay kufikisha streams milioni 10 unakuta hazifiki, lakini Zuchu ndo hivyo ndani ya kwa sababu ngoma yake hii ya Jaro pamoja ngoma zake hizo za Jaro pamoja na Fine hadi sasa hivi, ngoja tuone hapa zina kipindi gani? Zina kipindi gani? Fine ya kwake mwanadada Zuchu. Fine ya kwake mwanadada Zuchu ina 1 month, yani imeweza kutoka ndani ya mwezi mmoja tu tayari huko umeshaona kabisa kwamba bwana mambo si mchezo. Mambo si mchezo. Na video ina wiki 3 lakini ina views milioni 3.4. Hiyo ni video views milioni 3.4. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Jaro hii music video ndo haijaenda kwa sababu yenyewe ina milioni 1.8. So Fine kiukweli imefanya vizuri sana. Fine imefanya vizuri sana. Audio ina 1 month lakini hadi sasa hivi ina views milioni 4.2. Hiyo ni Fine ile audio ambapo alitoa kama video lyrics. Ina 1 month views milioni 4.2. Video milioni 3.4. Boomplay huko milioni 10. Hatari kweli kweli streams yao. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Zuchu ni moja kati ya watu ambao pia wanatengeneza pesa kubwa kupitia platform tofauti tofauti, tofauti na YouTube.
Kwa sababu wengine tunaona YouTube ndo anakuwa anapiga ma views wengi, lakini kule kwenye digital platform zingine unakuta views ni za kawaida. Lakini hii ya kwa Zuchu, Boomplay kunaonekana kuwa na streams wengi, wasikilizaji wengi, lakini huku kwenye YouTube wasikilizaji ni au views ni kawaida, au sio? Sio mbaya. Hapa Diva the Boss amekuja kuweka emoji za maufire, lakini vile vile hapa naona watu wengi, wengi sana wameweza kumpongeza. Sasa kwamba wewe sijui ni genius du. Mwingine akaja akasema hii song haichoshi hata siku moja. Unaona bwana. Lakini hapa Zuchu mwenyewe akaja akasema kwamba I love you all forever. Alafu akaweka pale hashtag fine, akaweka 10 million on Boomplay. Alafu akaweka hashtag queen of numbers. Sasa hivi Zuchu anasema yeye ni queen of numbers. Alafu tunafahamu Zuchu ndo ana subscribers wengi kuliko wasanii wote wa kike Afrika. Zuchu ndo anasimama pale namba moja kabisa kuliko wasanii wote wa Afrika ambao wako kusini mwa jangwa la Sahara. Hongera sana kwako Zuchu, wa Nigeria wote wale amewakalisha. Sivyo namuona anapepea chombo. Huyo sasa kwamba Zuchu ni mmoja tu, kwa sababu my queen Zuchu, my favorite Zuchu, Zuhura Kopa number one, kwamba the queen of numbers of course. Yakaja akasema go mama go, kwa sababu kwamba queen of numbers, kwa sababu kwamba follow me kwa furniture za kila aina, okay, kwa sababu kwamba Zuchu wetu hovyo. Yakaja akasema kwamba our Beyonce, alafu akamtag pale Zuchu. Sasa kwamba the only female artist mwenye namtambua vyema kimuziki. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu please, kama uko single, okay. Yakaja akasema kwamba the queen of numbers, umetisha sana Zuchu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.